Marhaban, karibu katika somo letu jipya la kujifunza Kiarabu pamoja na mimi Najash. Na leo nina furaha sana sababu nataka nikufundishe somo la vyakula. Actually, I love food. Napenda sana tena vyakula vya asili, vya nyumbani pamoja na vya kukaanga. So leo nataka tuvifahamu kwa Kiarabu. Karibu kuwa na mimi. Let's start. Na chakula cha kwanza kabisa tutakachoanza nacho ni falafil. Falafil. Falafil ni bagia. Sio falafil wala filafil. Falafil. Iwe ni za nyama, iwe za kunde, aina yote zinazotengenezwa bagia. So umbe lile linaitwa falafil, bagia. Na aina ya pili ya chakula ni shawarma. Shawarma. Hii shawarma huwa inakuwa ni aina kama ya chapati alafu inawekwa nyama katikati na mboga mboga. Najua unafahamu nazungumzia nini. Lakini kuna baadhi ya nchi kama Afghanistan, Pakistan, hizi nchi wao wanaita kibab. Kibab, hata Uturuki nao wanaita kibab. Kibab sio, hatuwezi sema ni jina rasmi la hii chakula, hapana, ni jina ambalo linatumika kwa baadhi ya nchi. So Kiarabu ni kipana. Hata shawarma pia Waarabu huwa wanalitumia hili neno. Nalo sio kwamba ni actually ndio jina lake, ila lina aina nyingi ya majina. Unaweza ukaenda Misri wakaita jina fulani, yeah. Shawarma. Hivi ndio jinsi linavyoandikwa. Na aina ya tatu ya chakula ni al-khadarawat. Al-khadarawat kwa Kiarabu, Kiswahili ni mboga mboga. Mboga mboga zinaitwa al-khadarawat. Mboga hizo ni za majani, matembere, mchicha, spinach. Mboga zote za majani zinaitwa al-khadarawat, mboga zile za majani. Kuna mboga moja ya majani ambayo Waarabu wanapenda kuila sana, inaitwa atabuli. Atabuli. Hii mboga hata Tanzania huwa inakatwaga ndogo ndogo sana. I think ni Chinese. Yeah, kitu kama hicho. Unaweza ukawa unaiona kwenye picha ukatambua jina lake. Hii majina ya Kiswahili yananichanganya. Inaitwa atabuli. Huwa inawekwa na nyanya kama mchemsho fulani. Waarabu wanaipenda sana. Na aina nyingine ya chakula kwa Kiarabu ni al-aruzu. Al-aruzu ni wali. Wali unaitwa al-aruzu, wali. Mfano, uhibbu akla al-aruzu, napenda kula wali. Kuna aina mbili ya wali. Kuna wali mwingine ni wa kukaanga. Wali wa kukaanga unaitwa al-aruzu al-maqali, wali wa kukaanga. Nitakutungia sentence pia ili uelewe vizuri. Mfano, akaltu al-aruz al-maqali bil ams, nimekula wali wa kukaanga jana. Akaltu al-aruz al-maqali bil ams, nimekula wali wa kukaanga jana. Twende katika aina ya tano ya chakula kwa Kiarabu, nayo ni al-khubzu. Al-khubzu. Al-khubzu ni mkate. Imezoeleka sana kuliwa asubuhi al-khubzu. Mfano naweza nikasema ana akulul khubz, mimi nakula mkate. Kuna kingine ambacho kinafanana na mkate kwa Kiarabu kinaitwa ar-raghif. Ar-raghif. Ar-raghif ni ngano, naweza nikatengeneza ndani yake pia chapati. So pia huwa inatumika kama mkate, loaf. Ar-raghif. Okay, twende katika aina ya sita ya vyakula, nayo ni lahmun. Lahmun ni nyama kwa Kiarabu, lahmun kwa Kiswahili ni nyama. Iwe nyama yoyote ya mbuzi, ya ng'ombe, aina za wanyama, lakini anaitoa nyama inaitwa lahmun. Ila kuna tofauti ya nyama, labda kuku. Tukisema kuku mwenyewe kabisa anaitwa dajajun. Kuku, dajajun. Nikuulize wewe swali, unijibie katika comment. Ayyuhuma tuhibbu akthar, nini unapenda zaidi? Lahmun au dajaj? Nyama au kuku? Hebu nijibie kwa Kiarabu katika comment, nitapitia. Na aina nyingine ya nyama ni samak. Samakun, samak kawaida. Na aina ya mwisho kabisa katika vyakula ni albaidhu. Albaidhu, yai. Baidhun ni yai, liwe la ndege, liwe la aina yoyote, bado litaitwa ni yai, liwe la kuchemsha, la kukaanga. Ila ukihitaji yai utabidi ulielezee kivingine. Nataka yai la kukaanga utasema kivingine, ila linaitwa baidhun, yai. Mfano sentensi, yaakulu Zaidun albaidh kulla sabahan, anakula Zaidi Yai kila asubuhi. Yes, natumaini umejifunza sasa hivi na nimefikia lengo nililotaka kufahamisha la vyakula, aina mbalimbali za chakula, and sitochoka kukuambia thank you kwa kunisapoti, bado uko na mimi na kunifuatilia. Ni furaha kwangu mimi pia kukufundisha wewe hapo. And embu fanya kuniandikia chakula unachokipenda wewe, niandikie katika comment kwa Kiarabu. Jaribu kuniandikia katika comment, nitapitia nilicheki. Usisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu pamoja na kuturn on alama ya kengele itakayotokea, uwe wa kwanza kuzipata video zetu. Maa salama.